Mwanafunzi wa kidato cha kwanza Kilimanjaro wasichana. Najisikia kuwa maalum, najisikia kweli kuwa special kwa kwenye hii shule kwa sababu ni shule ya mkoa na kwanza ni shule ya kipaji, na tunamwaminisha Mama Samia kwamba hakukosea kujenga hii shule na hakukosea kuteua sisi kuja hapa kama wanafunzi wa kwanza. Tunaahidi kwamba tukitoka kwenye hii shule tutaifanya shule ijulikane na jina lake lijulikane Tanzania nzima, kwa sababu sisi ndo wanafunzi wa kwanza. Hata watakaotufuata nyuma yetu watafanya bidii kama sisi tulivyoifanya.
Mazingira kiujumla ni mazuri, tuna fahari na tunajisikia vizuri kuwa hapa kwa sababu tunaona kama vile sisi ni tuliochaguliwa, kwa sababu tuna walimu wanaojitolea usiku na mchana na wako tayari kuhakikisha kwamba sisi tunafikia malengo yetu. Kingine, kuna majengo mazuri, madarasa mazuri, mabweni mazuri, hasa kwa sisi watoto wa kike. Tunaona kwamba tumechaguliwa.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wasaidizi wake kwa namna ambavyo SIHA tumeweza kupokea pesa za kutosha kwa shughuli hizi za maendeleo katika miradi hii ya elimu, afya, maji. Lakini hapa tupo katika sekondari yetu hii ya Kilimanjaro, sekondari ya wasichana mkoa huu, ambako zaidi ya bilioni 4 milioni 450 tumeweza kuzipokea hapa kwa ajili ya ujenzi wa haya madarasa, jengo la utawala, bwalo pamoja na majengo mengine ikiwemo nyumba za walimu pamoja na mabweni ya wanafunzi. Kimsingi mpaka sasa tumeweza kufanikiwa kukamilisha zaidi ya asilimia 95, tukiwa sasa tu katika hatua za mwisho kukamilisha jengo hili la bwalo. Lakini mpaka sasa kwa kapasiti hii tuna uwezo wa kupokea wanafunzi sasa kwa majengo haya miundombinu iliyopo zaidi ya wanafunzi 800, na kwa sasa tunao wanafunzi 300, lakini Januari hii tutapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza, na kwa mwezi wa saba tutaongeza idadi ya wanafunzi wengine wa kidato cha tano. Hii imeweza kutusaidia kuweza kuongeza jiografia yetu hii ya wilaya ya Siha, kwa maana kuongezeka kwa wanafunzi, kuongezeka kwa elimu, lakini kuweza kurahisisha wanafunzi hao kuendelea kupata elimu katika shule hii ambayo tayari kwa mazingira na jiografia inaleta urafiki katika kujifunza na kujifunzia kwa wanafunzi.